Lakini si unajua chenye tuliahidiana.
Hebu leta nini yangu.
Aya,
Leta.
Unamchapa?
unanichapa.
Haya, huyu ananijua huyu.
Hata mimi wewe.
Kai.
Wacha wapigane.
Guy.
Wewe.
Wewe, mimi naweza kuvuta hizi manywele zako.
We. Haya, haya,
Hebu
Wewe wacha.
haya, haya.
Wacha wapigane.
Wacha.
Wacha.
Hello guys, maswala kama Msafiree guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys. So unajua nimetafuta mama ya Allan manze amekuja kwa hapa hivi. Pia tumeongea na Brenda, alafu amesema ata support you. Unajua ni venye pia Brenda hukuwa anajua kama unapitia hizo mashida, si ndio? Unalala kumbe ulikuwa unalala na brother ya baba Allan, unaelewa? So hakukuwa anajua. But amesema after hii kupata vitu zake atakusupport, atakutafutia nyumba ukae huko nini, umalize college alafu utapata kazi yako ujisaidie, si ndio? Utamuelezea kitu nataka atakusaidia, sawa?
Asanteni sana. Kama si nyinyi singepata hiyo courage ya kusema what I was going through. Na Brenda penye yako manzee, much love na God akubless. Yeah.
Haya basi poa. Uko aje mama Allan?
Niko poa.
Uko poa?
Yeah.
Oh.
Yeah.
Unajua huyu?
Namjua Peris.
Oh, Peris ni nani kwako ama wewe unamjua tu hivyo?
Namjua hivyo.
Unamjua tu hivyo?
Eh.
Hujui ni mtoto wa beshte yako?
Oh, najua ni wa beshte yangu. But ni Peris mtoto wa beshte yangu.
Na mbona unasema wewe unamjua tu hivyo? Unajua mnakuanga waongo sana.
Ah, si namjua hivyo.
Waongo hawa. Ulimjulia wapi? Unawacha kusema ulimjulia wapi?
Ulimjulia wapi na hawaishi na yeye?
Nimjulia wapi?
Yeah, ulimjulia wapi?
Kwani lazima utake kujua kwenye namjulia?
Si mpaka tujue, si mpaka tujue.
Kazi yako ni kufuatilia maisha yangu, si wachane na maisha yangu.
Sifuatilii maisha yako, kitu kimefanya nifuatilie maisha ya kitu kimefanya nifuatilie ni wakati situation ya kina Allan imekuja.
Fuatilia maisha yako tafadhali.
Lakini ni miaka ngapi kama tuongei?
Hata saa hii usifuatilie maisha yangu.
Ni miaka ngapi kama tuongei?
Hata kama.
Tumekaa bila tuongei. Hii situation kama ingekuwa bado tungekuwa tumenyamaziana. Tunaonanga tukiongea ongea.
Basi nyamaza, hata wewe usikuwe unanifuatilia maisha yangu.
So tunataka kujua. Nimekwambia hata kutoka hii, hata hii ikiisha sitakufuatilia. Itakuwa imeisha.
Na ulikuwa unataka kujua ya nini?
Mimi na wewe it was done.
Na unataka kujua namjulia wapi?
So tunataka kujua hii mambo bora vitu venye process ilianza lazima ikamilike. Ulijulia aje huyu wapi?
Na unajua mahali anakaa?
Muulize kama ananionanga.
Unajua mahali anakaa?
Si muulize kama ananionanga.
Si useme ukweli.
Muulize.
Sema ukweli. Leo ukweli najulikana. Ukujangi kwetu.
Si ndio naendanga kwao.
Eh?
Ndio nimekwambia umuulize kwenye ananionanga.
Anakujanga, si ndio? Mahali mnaishi na huyo mzae.
Ukujangi kwetu. Ukujangi kwetu unakujanga kufanya nini?
Sasa unacheka nini?
We mtoto ni nini unaniuliza sasa?
So useme.
Unakujanga kufanya nini?
We usiniulize
So jibu swali.
Lazima kama ni aibu aibike tu hapa.
swali. We ni mtoto unaniuliza unataka kujua mambo ya watu wakubwa.
Anakujanga.
Unakujanga kwetu kufanya nini? Kwanza saa zingine unakuja usiku.
Enda uulize babako. Uulize
Aha,
Usiku unakuja kufanya nini
babako.
wewe all of the people wewe,
kwetu? Usiku unakuja
Kaulize
Mama Allan,
kufanya nini kwetu?
babake.
unaenda kwa brother yangu usiku.
Muulize ndugu yako.
Ulikuwa unaenda kufanya nini?
Si umuulize ndugu yako naenda kufanya nini?
Wewe ndio nauliza ndugu yangu atakuja nitamuuliza hii mambo, lakini wewe ndio utakuuliza nini ulikufanya uende huko kwa ndugu yangu usiku?
Na kwanza
No.
Nini kinakupelekanga huko?
usiku kwanza.
Kama
Usiku unakuja kufanya
Ni
ulitoka kwa boma,
nini?
mapenzi basi.
kama ulitoka, eh?
Si unataka kusikia? Ni mapenzi.
So mna date na brother ya baba Allan.
Oh.
Yes.
Sasa ndio
Mna date na yeye?
sikia sasa.
Yaani huyo mwanaume hadi hana adabu. Yaani ananikula na bado anakula.
Sikia sasa.
Kwani anafaa kukula nani?
Sikia, nani alikutuma huko? Nani alikutuma kwa brother yangu?
Kwani
Mlipatania wapi mkaanza kufanya mapenzi?
si mama ya huyu alinitumanga niende nikamwambie huyu baba yake.
Hehe, tena huyu baada yako hapa.
Mi ndio nilimtuma.
Sasa yani
Na hadi huoni aibu kusema hivyo?
Ai, aibu gani?
Hebu ngoja.
Huoni aibu?
Huyu ndiye alikutuma uende kufanya nini huko kwa brother ya huyu?
Aibu gani sasa?
Niambie baba ya huyu auze hiyo shamba. Na ndio akauza pesa akampea, tukakula pesa yake yote.
na ndo angalia vitu zenye yani jamaa ameuza shamba, kila mtu aligawiwa shamba. Jamaa nyumbani ameuza shamba, hana hata mahali pa kujenga. Hata saa ya kifa tunampeleka.
Huoni mama Allan amechange lifestyle? Muangalie lifestyle.
Lifestyle gani? Angalia chenye ameshuka kwa kichwa.
We, hii ndio fashion.
Hizi ndio saa hizi kwa swag.
Fashion gani?
Huwa anapelekana na fashion.
Fashion gani?
Sikiza sasa, wewe utatuma mtu auze shamba achukue wafanye fashion.
Hii ni twist.
Fashion ni maisha.
Hata mavazi unaona siku hizi sivai
Ai.
Fashion ni maisha.
Kwani maisha gani?
mambo ya huko tushago.
Kwani hizo vitu uko nazo utaenda nazo biguni?
Saa hii brother yangu akikufa, saa hii hata brother yangu akikufa tunazika makaburini.
Maisha ni ukae vizuri.
Hana shamba, hajanunua shamba. Yote hii pepo imekuja ikachukua pesa yote, imeenda kufyeka na wewe ati angalia fashion.
Kanunua ya.
Fashion gani?
Pamoja na hii pepo.
So huyu alikutuma kwa brother ya nini? Brother ya baba Allan, uenda auze shamba.
Si ndio? Na tukaiuza, tukaikula na mama yake.
Alafu hiyo pesa mkapeleka wapi?
Tulikula sisi wote.
Yaani hamtosheki na pesa nyinyi wanawake.
Haki ya nani?
Yaani mama huoni aibu kabisa kuelezea hii upuzi upuzi mbele yangu mimi.
Na
Huoni kabisa yani.
Na mimi nilikwambia, unajua wewe Na wewe hata kabla utoe takataka yako kwa mdomo.
Wewe unaiona iko sawa tu, unaiona. Yaani unamuelezea hii story ni kama
Wewe unamwambia nini?
Wewe utoe hiyo takataka yako kwa mdomo. Ni hizi vitu nilikwambia kuhusu mama yako. Ukaona mimi nasingizia mama yako.
Kuhusu nini unafanya nini?
Sikia sasa vitu alifanya. Sikia.
So wewe uko kwa mapenzi ama ulienda shamba?
Huyu hata yuko kwa mapenzi, anatumia akili ya huyu. Huyu hana akili.
Anabebea akili.
Hana akili.
Tuna benefit kwani mimi na benefit na pesa?
Ana benefit. Angekuwa na akili angereason mwenyewe, lakini yule ndiye ako na akili mingi, anagawia huyu, anaweka kwa akili yake.
akili
Haya.
Mimi niko na akili zangu.
mingi za ujinga baba, akili mingi za ujinga.
Na ulikuwa unajua
We, nani amesema ni za ujinga?
Huu ni ujinga huu.
Ujinga. Akili yake
Ujinga upuzi.
We kijana, toka hapa hata wewe.
inatoshana kama kifuniko.
Sasa angalia venye unakoroga, umetoka nyumbani kwako, umekoroga huko, umekuja huku unakoroga huku, umebeba akili, umeweka hapa, enda kule, bado bado unakoroga tu. Yaani utosheki. Pesa za Germany umekula, gari ndio hiyo unasema unatembelea, sijui nini, juzi ndio umerudisha nini ya nyumba.
Wewe acha kumuingilia sasa unashinda ukiongea nini?
Lakini
Ni sini zake anakula.
na hata wewe hata tukiita baraza nyumbani ama wazee wakae, kuna kitu unaweza ongea mbele ya watu.
Si basi si uongee basi. Hakuna kitu anaweza ongea.
Kuna kitu utaongea mbele ya watu.
Kwani sina mdomo?
Na hizi aibu yote.
Anaongea tena amebebewa akili.
Hizi aibu yote.
Nina mdomo ya kuongea.
Wewe unaenda kwa wenyewe kwa brother yangu kufanya nini? Na unajua vizuri wewe ulikuwa mke wangu tukaachana. Nini unanyemelea tena kwa brother yangu?
Sio tuliachana. Kwani unaumwa?
Kwa hiyo ulikuwa unataka kuoe tena?
Kwani unaumwa?
Ulikuwa si ndio inaniuma kwa sababu unaleta mbegu gani kwa boma?
Kwa nini si uliniacha na si uliniacha?
Unaleta mbegu gani kwa boma?
Unaleta laana.
Hata tulikuwa tuoane, wacha hivyo.
Unaleta laana.
Ulikuwa muoane.
Ndio maana nawanda sikia. Ndio maana wanda brother yangu haoi, ukimwangalia hivi nini? Shida ni nini?
Sasa haya, ulikuwa unajua ati huyu amelala na huyo mzae na huyo brother ya babala.
Amechapa.
Ulikuwa unajua hivyo?
Mimi sikuwa nataka kujua juu hiyo si mambo yangu. Unajua sasa mimi najua ni mtoto wake. Sasa mimi sijui walala pamoja na yeye.
Huyu anajua hiyo. Mbona hujawahi ambia?
Hata wewe ulikuwa unalala na babako.
Hiyo ni swali ya kuuliza hapa.
Kwani
Hiyo ni swali ya kuuliza hapa.
Sikupenda kwangu.
Mimi mwenyewe naona aibu. Wewe swali ni je, wewe una aibu?
wewe mwenyewe uko na aibu kulala na babako?
Wewe una mimi nina aibu. Mimi niko na aibu because the circumstances.
Wewe uko na wachana na huyu, usilaumu mtoto mdogo, anaweza kuwa alilazimishwa na hana sei, haona kitu yenye anaweza sema kwa sababu yule ni mwanaume ako na nguvu na wako naye peke.
Nani?
Wewe mtu mzima na akili yako, hukujua huyu nilioleka kwa ndugu yake, tena unajipeleka kule kama uko na akili.
Si mimi nilijipeleka. Na kwani kuna shida gani?
Si kuna shida? Kwani utakujaga kwa boma kwa watu wawili? Kwani huoni hiyo shida?
Shida iko wapi?
Kabla uulize huko swali.
Kwani hakunilazimisha.
Alikulazimisha. Sasa mbona kama we, kwani hapo ndo uliona huyo ndo mwanaume, hukuona kwingine?
Na siko nimeona.
Hukuona kwingine?
Mlikuwa dili auze shamba mpate pesa, si ndio? So ndio maana hata huyu alituma msichana wake huko, si ndio? Sema ukweli, si ndio?
Si ndio tulikuwa deal.
Yeye ndiye ako na logbook. Tulisikia ati ulituma uende uchukue logbook kwa brother ya Babala.
Ni yeye nilikuwa nimemwachia juu alikuwa anatafuta mtu wa gari.
Mbona? Iko wapi hiyo logbook?
Si niko naye niliendea.
Mwambie atupe logbook basi.
Haya, lakini sioni.
Lakini nini?
Ngoja.
We, nyamaza wewe.
Mwambie apeane logbook. Ndio mtume hiyo pesa itatumwa.
Peana logbook ama
Peana logbook.
Na mimi
Na nikikataa
nikuharibu sura.
simpei mimi.
Takuharibu sura.
na nikisema na
Eh?
Mimi simpei.
Sikia, mali ya Brenda venye kumesemekana, sisi tu venye tuko hapa, mali ya Brenda itarudishwa, ipeanwe mahali amesema.
Huyu ako na hiyo pesa alichukua ya huyu ya Brenda, hajanigawia hata kidogo.
Kwa sababu hata Brenda hakuwa na akili ya kurudi Germany. Brenda amekaa Germany na akajua ameinvest vya kutosha.
unajua mnanistua sana na nikisema naweza sema
Sikiza, akuja, wacha niambie huyu ndugu, wacha nimwambie, wacha ngojea nimuelezee venye Brenda kwanza.
Maliza, wacha tu amalize.
Akasema nimeinvest ya kutosha Kenya venye nilikuwa nataka. Sasa nikija Kenya sitateseka. Lakini unaona kwa sababu ya hawa akili yao mbovu imerudi kugeuza Brenda kwanza process ya kurudi ili tena arikave vizuri. Kwa hivyo mali yote ya Brenda venye amesema ile pesa mlitumia hajafuata, amesema logbook nini itume kila kaunti yake zote zirudishwe na zipeanwe hapa kwa dada yake.
Itume kwa account yake.
Hapa ndio ameona kuna uaminifu. Hata mzee wake hana uaminifu naye saa hii.
Juu huyu anaweza enda nini afanye.
Apeane tena.
So unaona, simesikia akisema hata hapa sijui ameenda kupikiwa wapi.
Wewe.
Sijui mmeenda kupikiwa, sijui hata labda pia wewe ulifuata.
Ule ni mwanamke wangu, najua vile nitamfanya. Atanirudishia hizo vitu.
Nimefanya nini?
Amesema hapa ati mmeenda mahali hata daktari akiitwa hakuna kitu atafanya.
Si tulishaenda, sisi tushajipanga.
Kumaanisha hata labda hata sikia. Kilimo.
So Brenda alisema logbook ipeane hapa, alafu ataipata kutoka hapa. Alafu pesa ni sawa, pesa akasema huyu atalipewa account number.
Hata mimi sipei mama yake.
Sawa? Pesa itatumwa hapo. So mnafaa mtupe logbook na hiyo pesa tuwapee account number mtumie Brenda. Unaelewa?
Na usilete logbook pekee, mpaka vifunguu ulete hapa.
Vifungu za gari,
Kila kitu.
Ya nyumba.
Sasa sisi sasa at least
Ulikuwa unatutusi.
Ya nyumba.
Alikuwa anatutusi,
Sasa nyinyi mnaingililia wapi? Mnajua kuna kitu sielewi. Sasa wewe unaingililia nini?
naingilia kwa sababu nataka umesema ati hatuna gari, pia
Ai. Hapana,
Hamna,
utembee mguu.
hapana, anaingililia hapa kwa Babu,
kwani mko nayo? Mko
Utaenda utembee
sikiza, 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 sikiza.
Kwani ni siri? Kwani mko na gari?
Hatuna, lakini utaenda kutembea mguu.
Sikiza tu.
Sikiza, anaingililia hapa kwa sababu ako na akili kushinda nyinyi wawili.
Eh, waambie.
Si umchukue
Nyinyi hamna
Waambie mkili.
basi.
akili.
Si umchukue.
Hamna akili.
Juu ako na akili si umchukue.
Nyinyi hamna akili.
We, si umpeane, si upeane bwana yako.
Hamna akili.
Bwanangu kwani wamekwambia ni bibi yangu? Sikwambia mimi nilioa.
Sasa uzuri Brenda nyumba yake alipata, anaishi huko. Unajua wewe ujuju hamjaelewana. Sawa. So baada hajaenda ako na hizo process. So akimaliza maybe hata anaweza kuja baadaye muongee. Unaelewa? Yeah, so tufanye hivi. Umesema ule apeane logbook, si ndio? Si ndio? Hiyo ndio mmeona kwanza before tulete daktari.
Hebu leta.
Juu mmesema kuna mahali mlienda mwezi shtuka.
We leta hiyo logbook.
Na mimi
Nikae
Aya, mwambie apeane logbook.
sikupatii.
Na niulize hata kabla peane, mimi nataka kujua kitu hapa kabla hiyo logbook iletwe.
Nilikutuma. Mimi ulinituma lakini wewe hujanipatia hata pesa hata shilingi.
Nataka nijue logbook itatokaje huko ikuje hapa, ndio hiyo sasa tunasikia iko huku. Ni nini kilikuwa kinaendelea hapo katikati?
Wamesema walipea brother yako nini? Atafute customer ya kununua gari.
Alafu akapata alikwambia anafanyanga biashara.
Sasa si yeye ndio nilikuwa nimetafuta customer.
Hapa mimi naona hata brother yangu amegonga hao.
Huyu pesa yenye alichukua ya Brenda hajanigawia hata shilingi. Sasa mimi simpatie hata mimi.
Upatieni logbook.
Sasa we umeanza.
Hapana.
Hebu leta hiyo logbook.
Unipatie hata mimi pesa.
Mlienda mrukaniane wenyewe kwa wenyewe.
Kiane aje?
Sasa mmeanza kugeukana hapa.
Mgeukane hapo.
We, hebu leta hiyo nini Mama Allan, ulete hiyo logbook saa hii.
Kwani pesa ulikuwa unakula peke yako? Si tulikuwa tunakula na wewe?
Sawa, piganeni mpaka logbook ikuja. Sisi kile tunataka tu vitu za Brenda zirudishwe. Hivyo ndo tunataka. Kama ni kupigana, kama mtang'oana manywele hapa, sisi hataki kujua.
Wapi ambia hata muongee naye.
Mimi kitu nataka ni hiyo
We,
Hata muongee naye.
logbook ikirudi.
hebu fanya aje, leta hiyo logbook. Iko wapi?
Mimi hata hapa mkipi.
Nakwambia mimi sikupatii kama hujanigawia kitu.
Utajua utaleta. We unajua unijui pia.
Si hata mimi unijui.
Haya, haya.
Ha, sasa mnataka kujua.
Mi ni long number. Mi ni long number.
Hata mimi unijui.
Mnataka kujuana.
Hata mimi unanijua.
Haya, haya.
Tutajuana leo sasa vizuri.
Mimi nafurahi hivyo maadui wakianza kupigana wenyewe.
Wewe unafurahianga sana na wewe.
Piganeni.
So tufanye aje?
Unajua tunaweza pigana hii na tukose kukosana. Kama unafikiria tunaweza kosana, tunaweza pia tugombane hapa.
Vita ya wamama si kama ya wanaume.
Na ati wa mwanaume tunaweza gombana na turudiane. Wanawake kwanza simu geuka, itisha logbook hapo umetuma ulete sehemu.
Hakuna, sisi ni wajaja, ni wamama wako na akili. Sile madili zote tumepiga pamoja, how comes tutakuja kukosana hapa?
Itisha logbook iletwe.
Si ataleta, ataleta.
Sasa tuweke mambo mengine.
Wacha atanipatia pesa, si atanipatia pesa.
Basi ulizaneni huko.
Aya, mwambie akupee basi, kupea logbook.
Mimi naona kama nimekosa do ukiniangalia hivi ya kumpatia.
Na mbona na sompe.
Aya, mpea.
Nitampea nyuma ya tent. Kwa lazima nitampea.
Hakuna cha nyuma ya tende. Sisi hatutaki kujua hiyo, bora logbook irudi. Hiyo ndo tunataka.
Nyinyi geukaneni tu mkitaka hata mpigane.
Kupigana nao hatuwezi pigana.
Sasa wacha hatuwezi pigana. Hiyo hatutapigana.
Basi leteni chenye mnafanya.
Tupiganie nini?
Leteni haraka.
Leteni logbook.
Logbook basi.
Mi najua logbook nitapata.
Leteni logbook.
Mi anajua nitapata.
So itishe saa hii
Nikisema si
Na si
upate.
ulete, ataleta,
Kwani shida iko wapi?
unaingililia wapi?
ataleta, ataleta.
So itishe upatikane.
Leta! Wewe leta logbook bwana, ama nikuchafue sura wewe. Leta logbook wewe.
We, kwani siwaambie mamako?
Leteni logbook.
We Allan, wacha hiyo.
Atileta.
Mamangu kwa.
Mama Allan.
Lakini si unajua chenye tuliahidiana.
Hebu leta nini yangu?
Aya,
Leta.
Unanichapa?
unanichapa.
Haya, haya, haya. Huyu ananijua huyu.
Hata mimi wewe.
Kai.
Wacha wapigane.
Guy.
Wewe.
Wewe mimi naweza kuvuta hizi manywele zako.
We. Haya, haya,
Hebu
Wewe wacha.
haya, haya.
Wacha wapigane. Wacha
Wacha tu.
Ati wacha wapigane.
wapigane.
Hatuwezi pigana.
Piganeni. Piganeni.
Unajua hatuwezi kosana.
we, si nilikwambia wewe
Piganeni. Piganeni.
Wewe
unipe pesa.
Eh?
unaingililia nini?
Piganeni.
Hey,
Mwingine.
Wacha wapigane.
Unataka nini wewe?
Pesa anipe.
We, Mama Allan, unaona mimi kaa nakosa pesa?
Na si unipe pesa hata mimi, nipe pesa.
Mi nikose pesa? Mi nikose pesa?
Mimi hutawezi nitumia hivyo.
Hatuingilii sisi.
Unanitumia kwani mimi ni dustbin?
Wewe mleteni logbook nyinyi.
We nyamaza wewe, we kijana we nyamaza.
Wewe wacha wenyewe waitishane.
We nyamaza.
Ah, walete logbook hawa.
Wacha wenyewe
Kama ni
Mi naweza
waitishane.
kugawana pesa mwende mgawane huko.
kukosa pesa?
Logbook mnarudisha.
We wacha wawili wenyewe
Pumbavu.
Na si mnaongea mingi.
wagotishe.
Aki mnaongea
Basi
Sisi ndio tunaongea.
mingi.
Logbook.
Wacha
tumewaacha.
Aya.
atanipea pesa, si utanipea pesa.
Logbook na pesa.
Sasa mimi hata yeye
Logbook na
Nipe pesa.
mwenyewe anajua mimi siwezi, mimi ni mama do. Mimi ni mama ako na do.
hiyo pesa unajua utatuma tu daktari akikuja.
Ah.
Unatuma pesa tu.
Leta logbook kwanza.
Na nikisema sileti, hiyo nayo msisinde mkiniambia leta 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 leta.
Ah.
Sasa hata wewe mwenyewe unasema uleti, bado iko hapa, ijatoka hapa.
Hiyo ni mimi niko nayo. Si ni mimi niko nayo.
Hujui sasa supe na supe na supeane pesa.
Na si mumwambie tu niye kabona mimi mnaniwekea hiyo goli yote ni kama ni mimi.
Sijui mlikuwa mmeagizana mnagawana ngapi?
Ya anajua chenye tuliaibiana.
Basi simfanye haraka logbook irudi.
Ama tulete daktari. Tulete daktari.
Akuje pia.
Itabidi kwa sababu.
Eh?
Anaweza kuja hata yeye.
Anaweza kuja hata saa hii mimi hata
Tumlete.
Mleteni.
Tulete daktari.
Leta huyo daktari.
Mlete.
Yaani logbook mnatoa.
Lazima mtoe.
Mpende msipende.
Mali ya
Amuogopi?
Mimi siogopi,
wenyewe mwachilie.
Eh?
mlete huyo daktari.
Tumlete? Amuogopi anything, si ndio? Haya basi poa.